Mtazamaji wa Anwaary TV, hapa ni CCM Lake Tanganyika, mahali ambako mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara kati ya Mashujaa Football Club dhidi ya TRA United umetamatika na Mashujaa Football Club kufanikiwa kupata alama tatu baada ya kuibuka na bao moja ambalo limefungwa na Ismail Mgunda. Tunaenda kutazama kwa kifupi sana ni maeneo gani ambayo Mashujaa walikuwa bora na ni maeneo gani ambayo yamewaangusha TRA United. Usama Hamisi Usama ndio jina langu, niko na Shabir Daniel. Shabir, mambo vipi?
Poa poa.
Umetazama mchezo bila shaka.
Yes.
Ni kitu gani ambacho kimewapa nafasi ya ushindi Mashujaa Football Club?
Nafikiri leo alikuwa na determination kubwa sana ya kutaka kupata matokeo kwa sababu ya msimamo, nafasi waliokuwepo haikuwa nzuri sana kuzingatia watu ambao wapo chini yao. Endapo wakishinda mechi zao zinazofuatia wangeiweka na Mashujaa kwenye nafasi ngumu zaidi. Kwa hiyo leo walikuwa determined kuhakikisha wanaibuka na matokeo ya ushindi kwa sababu hawajashinda mechi nyingi mfululizo kwa kipindi cha hivi karibuni. Unaweza ukaona mechi ya mwisho kwa mfano kushinda wakiwa katika uwanja wa nyumbani ni miezi 6 iliyopita, tangu nafikiri ilikuwa ni Novemba 25, 22 mwaka jana. Kwa hiyo ni muda mrefu sana. Wamekuwa wakiangusha alama nyingi japokuwa walikuwa hawafungwi, ndio kitu ambacho kimekuwa kikiokoa sana kwenye michezo yao. Lakini leo hii nadhani determination kubwa, ile hali ya kupambana kwa wachezaji kuhakikisha kwamba wanawapa furaha mashabiki wao ambao wamekuwa kila siku wanaunga mkono lakini matokeo hayaji, ndio imekuwa ni push kubwa sana hao kupata matokeo leo hii.
Inawezekana Mwalimu Julio kuna kitu alikuwa bado hajakipata kwa wachezaji wake na sasa ameanza kukipata, ndio maana ameanza kupata matokeo ya ushindi.
Hapana, kila siku Mashujaa wanacheza hivi hivi, timu inatengeneza nafasi lakini kuzitumia imekuwa ni changamoto. Hata goli ambalo limepatikana la Ismail Mgunda haikuwa ni nafasi kubwa ile ama clear chance, ni improvisation ya mchezaji mwenyewe Ismail Mgunda, amereceive nje ya box akapiga kwa mguu wa kushoto likawa goli. Kwa hiyo unaona mazingira kama hayo, lakini katika nafasi ambazo umekuwa akizitengeneza, umeona kama nafasi ya Balama ile kashindwa kutumia. Kuna nafasi mbili kipindi cha kwanza walitengeneza ndani ya box la TRA wameshindwa kutengeneza. Kwa hiyo imekuwa ni story ya Mashujaa kwenye michezo yao mingi sana, wanatengeneza nafasi lakini wamekuwa hawazitumii, na ni timu ambayo nimekwambia katika timu tatu ambazo zimekuwa zikifunga magoli machache kwenye michezo yao mpaka sasa hivi, Mashujaa wapo ni wao, KMC pamoja na Prison. Hii inakuonyesha kwamba ni timu ambayo ina tatizo kwenye safu yao ya ushambuliaji. Kwa hiyo kadiri mechi inavyozidi kwenda, nadhani wanapaswa kuendelea kuimprove hasa kwenye eneo la mwisho la ushambuliaji, kwa sababu kwa the way ambavyo inaonekana defense yao iko imara sana na imekuwa ikiwaokoa kwenye mechi nyingi kuzitani zile, kutoka kupoteza mpaka kupata sare. Kwa hiyo labda ikitokea katika michezo ambayo inafuatia safu yao ulinzi ikaanza kuliki magoli, ina maana safu ya ushambuliaji itaanza kuulizwa maswali magumu ambayo inakuwa ni ngumu wao kuyajibu. Kwa hiyo nafasi ambazo wanapata wanapaswa kuongeza bidii na juhudi na ufanisi zaidi ili waweze kuzitumia. Unaweza ukaona kama hivi goli moja watu wanaweza wakarudisha, inaweka matatizoni, mnapoteza alama tatu ambazo mngeweza kuzikomboa mapema tu kutumia nafasi ambazo zimepatikana.
Ni kitu gani ambacho kimewafelisha TRA United kutokupata matokeo walau sare kwenye mchezo wa leo?
Nafikiri kwa the way ambavyo nimekuwa nimewatazama leo hii TRA, nadhani uchovu kwa kiasi kikubwa umechangia wao kutoonyesha kiwango chao ambacho tumekizoea, kwa sababu siku mbili zilizopita walikuwa na mchezo Mbeya dhidi ya Prison, mechi ngumu. Walitumia energy kubwa sana, usafiri, wamesafiri barabarani kuja Kigoma, hawajawa na muda mrefu wa maandalizi. The same pia kwa Mashujaa ambao kidogo walifika mkoani kwa muda mrefu kutokea na wao Mbeya. Kwa hiyo inawezekana uchovu kwa kiasi kubwa umechangia, umeathiri kiwango cha TRA, lakini pia leo hii kuna baadhi ya wachezaji ambao walikosekana. Kwa mfano striker Ali Mapaka hakuwepo, ambaye amekuwa kama outlet ya mashambulizi yao pale mbele, lakini katikati unaweza ukaona injury pia ya Chanda Chewe, hakuanza mchezo wa leo kwa sababu ya hayo majeraha. Hata alivyoingia unaweza ukaona hakukaa muda mrefu mchezoni, akawa ametoka nje kwa sababu ya majeraha. Kwa hiyo kuna moja ama nyingine, hizo ni factor ambazo zimepelekea TRA kukutana na ugumu kwenye mchezo wa leo.
Kukosekana kwa nahodha wao Kombo ni moja kati ya vitu ambavyo huenda vimepelekea wao kuconcede goli moja.
Hapana, kwa watu ambao wanaifuatilia TRA, Nasri Kombo tangu TRA wamemchukua Chamou Karaboue kutoka Simba kwa mkopo, amekuwa hapati nafasi ya kuanza kikosi chao. Mara nyingi mwalimu Etienne na prefer Tebandeke yule ambaye mlinzi kutokea Uganda pamoja na Chamu. Katika mazingira ambayo mmoja wapo anapokosekana ndo Nasri Kombo anacheza. Hasa wengi wamemfahamu Nasri Kombo kiwango chake kwenye zile mechi ambazo TRA walikuwa wanacheza na Simba kwa sababu ya masuala ya kimkataba, makubaliano ya Chamu na Simba. Kwa hiyo sio mchezaji wa kikosi cha kwanza kama wengi ambavyo wanafahamu, lakini kukosekana kwake haijawa madhara sana kwa sababu bado Chamu na Tabadeke ni mabeki top defenders wazuri kuliko yeye. Kwa hiyo haikuwa sababu ya TRA kupoteza mchezo wa leo.
Chobwedo alionekana kuwa na game nzuri sana kwenye game za Simba na Yanga ambazo walikuwa nyumbani TRA United, lakini leo hapa hakuonekana kufanya jambo lolote lile la kushtua. Ni kitu gani ambacho kimepelekea hii hali?
Nafikiri ni sababu za kiufundi, kwa sababu Chobwedo ili aweze kuiona performance yake ni lazima kuwepo kuna nafasi. Ni mchezaji ambaye ili ubora wake mkubwa sana una rely kwenye space, yani apate space ya kukimbia, akatishe mstari, apige cross. Lakini sasa amekutana na fullback wa aina gani? Yupo Mpoki Mwakinyuke, sio traditional, sio modern fullback kwamba ni mtu wa kupanda na kushuka, kwamba akipanda anaacha space nyuma. Ni mtu ambaye hardly unamwona akivuka mstari wa katikati kwenda kushambulia. Kwa hiyo alimnyima nafasi Chobwedo kwa sababu sifa yake kubwa anapenda kuenjoy kucheza kwenye space, na Mwakinyuke sio mtu ambaye anapenda kuliacha eneo lake la ulinzi ashambulie nafasi ambazo zinapatikana kwenye eneo la mpinzani, eneo la tatu. Kwa hiyo inawezekana ubora wa Mwakinyuke, umahiri wake, aina yake, staili yake ya uchezaji kwa kiasi kikubwa imemfanya Chobwedo ashindwe kung'aa leo hii.
Tulikuwa tunaangalia juu ya kile ambacho kimejiri ndani ya dakika 90 za mchezo kati ya Mashujaa Football Club dhidi ya TRA United, mchezo nambari 156 uliofanyika hapa kwenye uwanja wa CCM Lake Tanganyika. Mimi ni Usama Hamisi Usama, nilikuwa na Shabe Daniel. Till next time tutaendelea kuwepo mahali hapa, mahali ambapo tunapashana juu ya yale mengi ya kimichezo yanayotokea nchini Tanzania na kote ulimwenguni.